Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nikukaribisheni tena katika mwendelezo wa mada zetu hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhan, na leo biidhnillahi azza wa jal tuangalie a'malu au fadailu a'mali shahri Ramadhan, matendo au fadhila za matendo yanayofanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu watazamaji, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao una matendo mengi sana ambayo yanatakiwa yafanyike. Tendo kubwa zaidi ni tendo la ibada ya saumu. As-saumu ni katika ibada kubwa zinazotakiwa zifanyike katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu ndiyo ambayo imefaradhishwa na ndiyo nguzo ya tano, ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Wa ajru saim almuhtasab la ya'lamuhu illa Allah ta'ala, na ujira wa mfungaji basi hakuna anayeufahamu na kujua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Waqad qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithun qudsi, qala Allahu azza wa jal, amesema Allah azza wa jal aliyetukuka na aliye juu, kullu amal ibni adama lahu, kila amal ya mwanadamu ni yake yeye mwenyewe binafsi. Kullu amal ibni adama lahu, yani kila amal atalipwa bil alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja atalipwa mara 10 mfano wake. Illa siyam, isipokuwa ibada ya funga. Ibada ya funga, fa innahu li wa ana ajzi bih, ibada hiyo ni yangu mimi na mimi ndiye ambaye nitailipa ibada hiyo. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo hadithi hii inatuonesha miongoni mwa fadhila za ibada ya funga, ambapo tunatakiwa tukifunga basi tuwe tuna ikhlas, kwa sababu ili tutakabaliwe amali zetu na ibada zetu ni lazima tuwe na ikhlas, kwa maana tutakase nia zetu, tufanye jambo lile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tuwe tuna mutabaatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa maana tufunge kama alivyofunga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hafungi tu kula na kunywa, bali alikuwa akifunga na kujizuilia na mambo yote aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man lam yada' qawla zuri wal amala bihi, yule ambaye hakuacha maneno ya uongo akawa anasema uongo, wal amala bihi, na kufanya vitendo vya uongo, kwa maana anafanya vitendo vya kudanganya watu, watu wakiona wanaona ni tofauti na vile hali halisi ilivyo. Kwa mfano kama wafanya biashara wataweka vitu vizuri juu, lakini chini kuna vitu vibaya au mfano wake. Kwa hiyo kufanya jambo ambalo watu watafahamu kinyume na vile lilivyo, basi hiyo ni kufanyia kazi uongo. Waljahl, na ikawa mtu hakuwa tayari kuacha mambo ya ujinga, mambo ya upuuzi, michezo ambayo haina maana ya kupoteza wakati, kukaa kwenye ma TV, kukaa kwenye vibanda vya michezo au magame na kadhalika, ikawa hakuwa tayari kuyaacha hayo. Falaisa lillahi haja, basi hakuna kwa Mwenyezi Mungu haja yoyote, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, katika kuacha chakula chake na kinywaji chake mtu huyo, hakuna faida, hakuna faida yoyote katika hilo. Kwa maana hiyo basi inatakiwa tukifunga tuwe tumefunga miili yetu yote, tuwe tumefunga macho yetu yasiangalie mambo ya haram, tumefunga masikio yetu vile vile yasisikilize mambo ya haram, midomo yetu isizungumze mambo ya haram, na mikono kadhalika isikamate mambo ya haram, miguu isiende katika mambo ya haram na kadhalika. Mwili mzima huo umefunga. Na hiyo ndiyo mantiki ya funga ambayo itayotupelekea katika ucha Mungu. Kwa hiyo ibada kubwa ambayo tunatakiwa tuichunge ni hii ibada ya fardhi ambayo Malipo yake hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu ibada ya funga ndani yake mna sabr, ndani ya funga ndani yake kuna subra, subra ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwani hakika si vinginevyo watalipwa wenye kusubiri ujira wao bila ya hesabu. Na kwa sababu ndani yake mna aina mbalimbali za subra, kuna sabrun fi ta'ati llah, kuna subiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ili uweze kufunga basi usubiri katika kumtii Allah. Wa sabrun an ma'siyati llah, lakini unasubiri usimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana unasubiri ili usije ukala kitu ukafunguza, au ukanywa kitu ukafunguza, ukafanya jambo ambalo likakufunguza. Sabrun an ma'siyati llah. Lakini kuna sabrun ala aqdari llahi almu'lima katika funga. Kuna kusubiri makadirio ya Allah yenye kuumiza. Unasubiri kiu, unasubiri njaa, unasubiri matamanio ya nafsi, unasubiri huwezi kuyafanya hata kama ni ya halali, unasubiri makadirio ya Allah yenye kuumiza. Kwa hiyo aina zote za subra zimo ndani ya ibada ya funga. Ndiyo maana ibada hii ikawa malipo yake hakuna anayeyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu li, ibada ya funga ni yangu mimi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa ana ajzi, na mimi ndiye ambaye najua vipi nitavyoilipa. Kwa hiyo tuhifadhini funga zetu, tuzichunge ili tuweze kupata hayo malipo ambayo hayana hesabu wala idadi. Tunamuomba Allah azza wa jal atupe taufik tuweze kuzichunga funga zetu, tuweze kufikia lengo la ucha Mungu na hatimaye tuweze kuingia katika janna, Jannatul Firdaus, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.